Naibu Rais William Ruto amekosolewa kwa kujitwika mzigo usiokuwa wake. Baadhi ya wabunge kutoka muungano wa CORD wamekosoa namna naibu wa rais William Ruto kunradhi amejihusisha pakubwa na maswala ya usalama humu nchini kinyume na katiba, wakishikilia ni jukumu la Rais Uhuru Kenyatta kuwa mstari wa mbele kuhakikisha taifa lina usalama. Pia waliongezea kuwa Rais Uhuru Kenyatta alifanya pupa kutuma jeshi la Kenya kutuliza mashambulizi yanayoendelea huko Mandera.
In the current scenario, we risk getting anarchy where decisions will be made and action will be taken without necessarily respecting national institutions.
While we may have a Jubilee agreement to share power between a president and deputy president, the Constitution of Kenya says there is only one commander-in-chief of the Defense Forces of Kenya. There is no deputy commander-in-chief of the Defense Forces of Kenya. So Mr. Ruto should be under no illusions whatsoever and respect the laws of the country.